Karibu sana kwenye VOC Media, chaneli yako pendwa ya michezo na burudani. Leo tunakuletea orodha ya wachezaji 13 waliowahi kusajiliwa na Simba FC kuanzia mwaka 2021 hadi 2025, lakini hawakuonyesha kiwango kizuri kilichotarajiwa. Baadhi yao walikuja kwa mbwembwe, lakini wakaondoka kimya kimya. Je, ni makosa ya usajili au mazingira tu ya hayakuwa rafiki? Msomaji wako ni mimi Halfani Rajabu wa VOC Media. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Usajili wa kwanza ni Duncan Nyoni, winga kutoka Malawi, alijiunga na Simba mwaka 2021 akitokea Silver Strikers. Alisifiwa kwa kasi na uwezo wake wa kupenya kwenye ngome ya wapinzani, lakini alionekana kutokuwa tayari kwa presha ya klabu. Hakucheza mechi nyingi na aliondoka kimya kimya. Mtu mwingine ni Peter Banda, naye kutoka Malawi, alitua Msimbazi akitokea Big Bullets. Alianza kwa moto, lakini taratibu kiwango chake kilizidi kushuka. Simba walimpa muda wa kuonyesha uwezo wake, lakini hakufanikisha matarajio ya mashabiki. Hatimaye akatoweka kwa mkopo na baadaye kuachwa. Papi Ousmane Sakho alisajiliwa matarajio makubwa baada ya kuonyesha uwezo mzuri akiwa Teungueth FC. Hiyo ilikuja baada ya kuondoka kwa mwamba Clatous Chota Chama, ikaonekana atakayeweza kuziba pengo lake ni huyo, lakini bado haikuwa rafiki kwa mwekundu wa Msimbazi na aliondoka na kuelekea huko Faransa. Mwingine ni Dejan Djordjevic. Huyu ni mshambuliaji aliyekuja kutokea huko Serbia kama namba 9. Alitegemewa kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba, lakini ilishindikana na baadaye kutokea migogoro kadhaa. Mmoja ya migogoro ulitokea huko Zanzibar alipopigana mchezaji mwenzake Augustine Okrah. Huyu ndo yule alioimbwa "mlete mzungu, mlete mzungu". Mtu mwingine ni Mohamed Ouattara, beki kutoka DR Congo. Aliletwa kwa lengo la kuimarisha safu ya ulinzi. Alitokea Al Hilal ya Sudan, lakini hakuwa na maelewano mazuri na walinzi wenzake, asababisha mabao ya kizembe na penati zisizo na sababu. Akatolewa haraka na kuachwa. Ismaili Sawadogo, kiungo mkabaji kutoka Burkina Faso. Ismaili Sawadogo alisajiliwa mwaka 2023. Alionekana kuwa na mwili mkubwa, lakini kasi ya mchezo ilimshinda. Alikuwa na makosa mengi ya msingi na hakuwa msaada mkubwa kwa timu hiyo. Akatupiwa virago vyake mapema tu, hakutaka usumbufu. Mchezaji mwingine ni Willy Essomba Onana, mshambuliaji kutoka Cameroon. Onana alikuja Simba kwa sifa kubwa baada ya kung'ara Rayon Sport. Alitarajiwa kwa mfungaji mahiri, lakini malengo yao hayakwenda kama ilivyotakiwa na baadaye kumtoa kwa mkopo. Mtu mwingine ni Augustine Okrah, kiungo mshambuliaji kutoka Ghana. Aliletwa mwaka 2022. Alitarajiwa kuwa msumbufu na mbunifu na mtoa pasi za mwisho, lakini alionekana kupwaya, hakufikia kiwango chake cha zamani na alishindwa hata kuingia kikosi cha kwanza. Simba walimwacha na baadaye akajiunga na Young Africans. Mtu mwingine ni Junior Lokosa kutoka Nigeria. Alikuja Simba kama mshambuliaji aliyewahi kuwa mfungaji bora Nigeria. Mashabiki walimtarajia kufufua makali ya safu ya ushambuliaji ya Simba, lakini Simba hakuwahi kung'ara. Alikosa stamina na akashindwa kupata nafasi. Aliondoka bila hata kutikisa nyavu. Mtu mwingine ni Pa Omar Jobe, mshambuliaji kutoka Gambia. Alitoa Simba kwa matumaini makubwa. Alikuwa na rekodi nzuri ya kufunga akiwa katika ligi kuu ya Zambia, lakini alipowasili Msimbazi alionekana kutoendana na mfumo. Alipata nafasi chache na aliondoka bila alama yoyote. Mtu mwingine ni Ibrahim Ajibu. Alirejea Simba kwa mara ya pili akitokea Yanga. Alitarajiwa kufufua kipaji chake, lakini tatizo lake la nidhamu na kukosa juhudi likaendelea. Aliondolewa ndani ya muda mfupi bila kufanya jambo la maana. Mtu mwingine ni Pascal Mbaga kutoka Cameroon. Alikuja kama kiungo wa mshambuliaji, alikuwa na ubunifu uwanjani, lakini hakuweza kushindana na kasi ya ligi kuu Tanzania Bara. Simba alimvutia mashabiki kumkubali, lakini mwishowe kiwango chake kilishuka sana na akapoteza nafasi kikosini. Makala hii inaonyesha kuwa hata klabu kubwa kama Simba hupitia changamoto za usajili. Wachezaji hawa 13 walikuwa sehemu ya mipango mikubwa ya timu hiyo, lakini mambo yakakwenda ndivyo sivyo kwa klabu yenye matarajio ya kimataifa. Lakini usajili lazima uzingatie ubora na umakini. Asante kwa kutazama kupitia VOC Media. Je, unakubaliana na orodha hii? Mchezaji gani aliyevunja moyo zaidi? Tuandikie kwenye comment. Usisahau kulike na kusubscribe kwa makala zaidi za kiundani kuhusu Simba, Yanga na soka la Afrika kwa ujumla. Msimuliaji wako ni mimi Halfani Rajabu wa VOC.